Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo ni moja kati ya makala ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni ambayo inamhusu Harmonize, Kajala, Paula pamoja na baba mzazi wa Paula ambaye anafahamika kwa jina la P Funk Majani. Mambo ni moto, hicho ndo ninachoweza kusema awali ya yote. Na kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba tunafahamu kwamba kumekuwa kuna drama nyingi sana ambazo zinaendelea kati ya Harmonize na Paula na Kajala, ambapo drama hizo bwana zikaja zikamuhusisha mpaka P Funk mwenyewe, baba mzazi wa Paula. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba tunafahamu sababu ambayo ilimsababisha Harmonize na Kajala waachane hapo mwanzo, na hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo kiukweli ni nzito sana ambazo zilitake over the internet. Ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana hapa town. Mambo yalizungumzwa mengi kutokana na uzito wa jambo ambalo lilikuwa limetokea, lakini pia tukaona Harmonize jinsi gani ambavyo amestruggle, ameteseka, ameomba radhi na amejitahidi sana kujishusha mpaka mwisho wa siku akasamehewa na Kajala, na kweli wakaamua warudiane. Na tokea warudiane bwana ni kwamba japokuwa Kajala yeye mwenyewe ameamua kurudiana na Harmonize, na sasa hivi wanaonekana kabisa kwamba ni watu ambao mapenzi yao kiukweli yamekuwa yameimarika sana, wamekuwa ni moja kati ya powerful couple hapa town, na wanaonekana kwamba wanapendana kweli, wana have fun, wana furaha, wana amani katika penzi lao. Na tunamwona Harmonize bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana na Kajala, ikiwa amempatia mpaka majukumu katika kampuni yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambapo katika kampuni hiyo ni kwamba bwana Harmonize yeye amempa umeneja. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni kwamba Kajala bwana ndiye meneja wa Harmonize kwa hivi sasa. Lakini ukiachana na swala hilo la umeneja bwana wa Harmonize pale, lakini pia vile vile ni kwamba Kajala bwana amekuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize, ameamua mpaka amvalishe pete, na siku ambayo Harmonize anamvalisha pete Kajala, Paula alikuwepo pale kama surprise. Watu wengi sana hawakutegemea. Lakini the same thing applies pia katika siku ya uzinduzi wa duka la Paula pale Mlimani City, ni kwamba Kajala na Harmonize walitokea kama surprise. Sasa kwa nini walitokea kama surprise na kwa nini watu hawakutegemea uwepo wao? Ni kwa sababu ya ile incident ambayo ilitokea hapo awali, yani lile tukio ambalo lilitokea hapo awali la Harmonize na Harmonize kutaka kutoka na Paula wakati yuko katika mahusiano na mama yake. Ndiyo hiyo issue ambayo watu wengi sana wanaona kama vile kuna ile sintofahamu kati ya Harmonize na Paula. Yani Harmonize na Paula ukaribu wao au yale mahusiano ya Harmonize na Paula kama mtu na babake wa kufikia yameshuka sana. Unaweza kusema kwamba yamekuwa damaged, yameharibika kidogo kwa namna moja au nyingine kutokana na tukio ambalo limetokea, lakini time will tell, na wanasema kwamba time heals everything, ikiwa inamaanisha kwamba muda unaponya kila kitu. Kwa hiyo kadri ya muda unavyozidi kwenda nadhani yataisha na watakuwa sawa, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba Paula na Harmonize hawako sawa kivile, na hata yeye mwenyewe pia Paula alishawahi kujibu moja kati ya comment za mashabiki kwamba Harmonize amchukulii kama baba yake. Yeye Harmonize ni baba wa mtoto ambaye anafahamika kwa jina Zuu, ambaye tunafahamu kwamba Zuu Konde Girl ni binti wa Harmonize, lakini yeye Paula yeye ni binti wa Majani. Kwa hiyo ni kama vile katika issue ya ubaba bwana, heshima ile ya Harmonize ya Paula kwa Harmonize kama babake wa kufikia haipo kwa namna moja au nyingine, na tunaona kwamba hata Paula mwenyewe hayuko kabisa karibu na Harmonize kabisa. Yani ukaribu wao haupo kwa asilimia nyingi sana, yani hawana ukaribu kabisa, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba hawa watu bwana kidogo mambo yamekuwa sio mazuri, yani mambo yamekuwa chembole kama ninavyosemaga. So ukiachana na hayo yote ni kwamba Paula bwana sasa hivi ameonekana kama vile, na kwa lile tatizo ambalo lilitokea ni kwamba Majani pia baada ya kuhusishwa akasema kwamba yeye hataki kabisa kuhusishwa kwa chochote kuhusiana na nani, kuhusiana na Paula. Yani yeye hataki kabisa kujihusisha na chochote kuhusiana na Paula. Hivyo basi mambo ya Paula wamzungumzie mama yake, yeye hataki kuhusishwa. Yani kama vile alijivua katika nafasi fulani hivi ya kuwa kama baba mzazi kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na familia yake hiyo ya Paula pamoja na Kajala ambaye ni mama mzazi wa binti. So watu wakajua kabisa kwamba sasa Majani bwana ameamua kama vile amsuse mtoto, na ndio maana Harmonize tukamwona Majani akiwa katika siku kadhaa zilizofuata, tukamwona Harmonize yuko na Majani studio na vitu vingine kama hivyo. Yani Majani ni mtu fulani hivi mzungu, yani anaga akisema kwamba kitu hajamind basi hana habari nacho, ujue kabisa ni kweli 100% hana habari nacho, kutokana na ile video ambayo ilisambaa ikimuonyesha Harmonize yuko studio na Majani mwenyewe, kitu ambacho bwana watu wengi sana walishangaa sana.
Lakini ndio hivyo bwana, hiyo ndio attitude ya Majani the way ilivyo, yuko very strong minded, yani akifocus na kitu huaga hataki kabisa distraction. Kwa hiyo akifocus na kazi, kazi ni kazi, na maisha mengine personal anayaweka pembeni. So watu wakajua kabisa kwamba Majani kama vile amemkataa mwanae kwa namna moja au nyingine, hataki kabisa kujihusisha naye. Lakini na watu wakajidhania kwamba iwapo kama Paula angekuwa kwamba yuko mtoto mwema au yani mtoto fulani hivi ambaye Majani anamkubali, yani angekuwa ni Majani yuko karibu na Paula, kwa kitu ambacho kimetokea Harmonize angekuwa matatizoni. Watu wengi sana walidhania hivyo, lakini kumbe mambo wala sivyo hivyo. Sasa hivi bwana, inaonekana kama vile Paula na Majani wameungana, yani ule ukaribu wao umeongezeka. Sasa watu wanaanza kuspeculate kwamba Harmonize sasa hivi hali itakuwa mbaya kwake yeye iwapo kama kuna chochote kita happen kuhusiana na Paula, basi Harmonize atakuwa matatizoni, kwa sababu sasa hivi Majani ameamua kurudi au kuwepo au kuparticipate fully katika maisha ya Paula kwa namna moja au nyingine. Sasa kuna makala hapa kutoka kwa Hope Tiger TZ ambaye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba bwana, kitakachotokea baada ya Paula kuwa karibu na Majani ni kwamba baada ya Paula kuwa karibu na babake, Harmonize anaweza akawa matatizoni kwa namna moja au nyingine kama ata pull up those shenanigans. So tukirudi kwa upande wa hii ni kutokana na picha ambayo imemuonyesha Paula akiwa yuko na babake. Moja kati ya very sweet photo ambayo amepiga Paula akiwa yuko na babake mzazi Majani P Funk. Bwana ni kwamba tunaona kwamba hapa bwana ni nzuri sana kiukweli. Hata Paula mwenyewe akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akaandika pale Papa Love, alafu na Majani pia akairepost pia katika Insta story yake. Sasa kitu hicho bwana ni kwamba huyu jamaa yeye amekuja ameandika hapa, huyu ni Hope Tiger TZ ameandika kwamba bwana, hapo awali hakukuwa na ukaribu wowote kati ya Paula na baba yake. Inaonekana mtoto alimezeshwa sumu na Kajala ili tu amchukie baba yake. Pia huenda Majani pia kuna mambo alikuwa anayafanya mpaka Paula akawa hampendi. Ukaribu wa Paula na Majani umekuwa hivi karibuni mara baada ya Kajala kurudiana na Harmonize. Alafu akaendelea kusema kwamba ukweli ni kwamba Paula hakupenda kabisa mama yake kurudi kwa Harmonize baada ya tukio lililotokea. Hivyo alikorofishana na mama yake, na hapo ndipo akatambua pia kumbe kuna baba nyuma yangu. Kama mnakumbuka, ndiyo kipindi hiki alibadili mpaka bio yake akaandika yeye ni mtoto wa Majani, ila awali alikuwa ameandika mtoto wa Kajala. Ukaribu wa Paula na Majani ni dalili mbaya kwa mahusiano ya Harmonize na Kajala. Ikitokea Paula zimeiva na baba yake, basi hata Kajala zitaiva pia na Majani, na mzee wa korosho ndipo atamwaga machozi kama alivyomwagaga pale airport kipindi kile. Akaendelea huyu jamaa kuexplain hili swala, akaandika kwamba siku za uzinduzi wa duka la Paula baba yake hakutokea, ila sio kwamba hakualikwa, alialikwa, ila baba aligundua kwamba Harmonize na Kajala pia wamealikwa pale. Aliamua tu asitokee. Ukaribu wa Paula na baba yake hauna dalili njema kwa uhusiano wa Harmonize na Kajala, maana Paula hapendi uhusiano huo, pia hata Majani pia hapendi. Hivyo wakiungana watu hawa wanaweza zua mambo. Mzee wa korosho akaachwa peke yake. So mambo hayo, hizo ni speculation za huyu jamaa anaitwa Tiger TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiwa kama mdau una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.